Na wana wao hivi karibuni. Na serikali ya Haiti ilitangaza hali ya dharura ya saa 72 Jumapili baada ya makundi yenye silaha kuvamia gereza kuu la Port-au-Prince. Angalau watu 12 waliuawa na takriban wengine wafungwa 3,700 wakatoroka wakati wa kuvunja gereza hilo. Viongozi wa magenge hayo wanasema kuwa wanataka kumshawishi Waziri Mkuu Ariel Henry, ambaye alikuwa safarini nje ya nchi hiyo, kujiuzulu. Haya yanajiri siku chache tu baada ya serikali hiyo na serikali ya Kenya kutia saini makubaliano yatakayowapeleka askari wa Kenya 1,000 nchini humo ili kurejesha hali ya utulivu. Na